Ekea dhamana Azam FC ya kwamba imani yangu ya ndani kabisa inaniambia kwamba Azam ya awamu hii ina uwezo wa kufanya vizuri kuliko Azam zote zilizopita.
Unafanya comparison ya Azam na Azam.
Ehe.
Sasa
Azam na Azam, lakini pia Azam na timu
Ngoja.
ukisema
nyingine. Na hata kimataifa.
Amesema mfano hapa, unasikia?
Kabla hujafika mbali Peter, maanake kufanya vizuri ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Na hata kimataifa. Niache nimalize kwanza. Niache kwanza nimalize.
na sio tu kuchukua ubingwa, kuweka rekodi sawa, ndo walichukua bila
Niache kwanza nimalize.
Bila kufungwa
kufungwa.
Sasa naomba nimalize kwanza.
Mwache aseme anachokisema. Let him talk.
Ile rekodi ya kumaliza bila kufungwa inaweza ikawa ngumu kwa sababu ya wenzake pia wameendelea kuliko ilivyokuwa vile.
Zungumza pointi yako, achana na pointi za kina Upendo.
Lakini sasa hivi Azam hii ukiangalia hata namna ambavyo inasajili ni tofauti na Azam nyingine zote zilizopita.
Kwamba Azam itafanya nini?
Kwa sababu Azam ya hii hata kimataifa haitoishia hatua za awali.
Okay.
Naiona kabisa kwa sababu
Cha kwanza,
Cha kwanza.
Cha kwanza, hicho ni cha kwanza, lakini pia hata kwenye michuano ya ndani Azam inayofuata itakuwa na ushindani mkubwa kuliko Azam hii. Ukiondoa tu ile Azam ambayo ilichukua ubingwa, Azam hizi zilizofuata zote bado itakuwa ni bora kuliko hizi Azam zilizofuata zote.
Cha pili, Kwamba itachukua ubingwa.
Sasa
Pole pole Nashon, subiri.
Aha. Yaani kwenye ushindani ndio maana nasema ukiondoa ile Azam pia ilichukua ubingwa, kwa sababu kipimo chochote kitakuwa ni ubingwa, ubingwa, ubingwa.
No, no, no.
Ndio kipimo.
Ondoa hiyo.
Tuache na pointi zake jamani, ndugu wachambuzi.
Ukiondoa Azam hiyo. Ukiondoa Azam hiyo, Azam zilizofuata zote hakuna Azam bora kuliko ambayo itatokea awamu hii kwa sababu moja.
Ndio. Awamu hii, okay.
Ya kwanza, kocha aliye naye ni quality coach, cha
Sawa.
Ndio.
kwanza. Cha pili, angalia aina ya wachezaji ambao wanasajiliwa Azam sasa hivi.
Ibenge.
Ukiangalia wana wachezaji kama wawili sio watatu ambao ametoka nao Omdurman, maana yake ni chaguo la kocha. Kuna wachezaji kama wawili watatu wanatoka Kongo, maana yake mara nyingi timu nyingi anazoenda Ibenge lazima atachukua wachezaji wake kutoka Kongo kwa sababu ana asili ya kauwakala fulani. Kwa hiyo tafsiri yake ni chaguo lake.
Hicho ni sawa.
Lakini
Cha nne hicho.
pia ukiangalia awamu hii, uongozi wa Azam inaonekana wameamua kusajili vizuri kuliko awamu nyingine.
Mwacheni. Wako serious. Okay.
Kwa hiyo wakati mnaendelea kuwabeza, tuwape room, tutakuja kurudishiana risiti mwisho wa msimu.
Sawa sawa. Hapo hapo ndo watapopitia. Sawa.
Unajua.